Tunalo jambo mahsus, jambo maalum, jambo kubwa kwa maslahi mapana ya nchi, lakini maslahi mapana ya mpira wetu. Mungu akitujalia, siku ya Jumamosi ya tarehe 12 saa 1 kamili usiku kwenye uwanja wa Chamazi Complex, Young Africans itacheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa na timu ya taifa ya Somalia. Malengo makuu ya mchezo huo ni mawili. La kwanza, kwenye mchezo wenyewe huo, Yanga inatarajia kuutumia mchezo huo kama kuendelea ku maintain match fitness, kwa sababu tuko katika ligi, mechi ya mwisho tumecheza tarehe 6 na mchezo unaofuata kwa mujibu wa ratiba ya sasa ya bodi ya ligi ni tarehe 16. Kwa hiyo utaona kuna siku nyingi hapa za wachezaji kukaa bila ya mechi. Kwa hiyo kwetu sisi mechi hii ni sehemu ya kuendelea kutafuta match fitness ambayo ni muhimu sana, ukizingatia tulikuwa na wachezaji ambao wametoka katika majeruhi, kwa maana katika majeraha, kwa tunahitaji hiyo mechi. Lakini kwa wenzetu Somalia ambao wapo hapa camp kwa siku chache nyuma na wataendelea kuwepo hapa, nayo ni kipimo kuelekea mchezo wa qualify kwa AFCON inayokuja, ambapo tarehe 23 timu ya taifa ya Somalia inatarajia kucheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na timu ya taifa ya Swaziland kwa nia kufuzu kwa AFCON. Kwa hiyo nao ni sehemu ya maandalizi kujiandaa na huo mchezo. Lakini sababu kubwa na sababu mama ya mechi hii ya kirafiki ni katika mwendelezo wa klabu ya Yanga kuchangia na kusaidia mambo mbalimbali ya kijamii. Ni game ya charity, ni charity game maalum kwa ajili ya mtoto wetu ambaye wengi sasa mnamfahamu, mwenye maradhi, anasema magonjwa adimu, Ali Kimara, lakini pia kuisaidia taasisi yake ya Ali Kimara Foundation ambayo ina lengo au madhumuni yake ni kusaidia au kupambana na watoto wenye maradhi au watu wenye maradhi kama ambao yeye anasumbuliwa nayo. Ali ametugusa Watanzania wote, ukiacha upenzi wake na ushabiki wake kwa klabu ya Yanga, lakini umri wake na namna anavyopambana na maradhi yale ametugusa wote. Wengine tulioenda nao pale siku ile Upanga kwao, machozi yaliwatoka. Zile clip tukiposti mitandaoni, ukisoma comments, wakati mwingine unasoma comments, huyu anaandika hili, huyu anasema hili, lakini kwenye issue ya Ali, Watanzania wote bila kujali itikadi zao wameonyeshwa kuguswa, na ana foundation yake ambayo inasaidia.